إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Maneno haya aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Mola wake, na twahutubiwa na kuambiwa kila mu'min ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia anaingia katika khitabu hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bi khususi as-sabab. Ayuha al-ahbab, Uislamu ni neema, na Uislamu watoka mbali, ulikuja kuwageuza watu ambao walikuwa hawana satwa, ukawarufaisha ukawaweka juu. Baadhi ya makabila Makuraish wa Kiarabu wakawa ni watu ambao walipata izzi pamoja na miji ya Kiarabu kwa ajili ya kuja Uislamu. Na haya ndiyo akasema na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam fa idha ibtaghayna al-'izzata lighayri al-Islam adhallana Allah. Nahnu qaumun, sisi ni watu ambao a'azzana Allahu bil-Islam, Mwenyezi Mungu alitupa izzi wakati ambapo ulipokuja Uislamu. Waislamu walikuwa wajijua hali yao namna walivyo. Ni mahali ambapo palipoingiliwa na wanyonge waliokuwa na sharaf na nguvu, walikuwa ni watu ambao ni kidogo kabisa, na mabwanyenye wa Kikuraish walikuwa wakijifakhri na kujihisi ya kwamba wana izzi na nguvu kabisa. Na mpaka ndiyo siku ya vita vya Uhud vya Badri viliposimama, walikuwa wajua ya kwamba kwa nguvu zao na namna walivyokuwa wakitizamana, izzi waliokuwa nayo, watapata sharaf. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hapana budi amwambia Mola wake, Allahumma in tuhlik al-isabata al-yawma lan tu'bada fil ard, ewe Mola, wakiona hichi kikosi leo kinjitokeza kwa ajili ya kunusuru Uislamu, leo kikipata maangamivu kukishindwa, hatari itakuwa ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa jawabu ashampa mtume wake, sayuhzamu aljamu wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar.
Sayuhzamu aljamu, tutawaangamiza wote. Wayuwalluna dubur, na wataigeuza migongo yao wakimbie kwa khizaya. Na ndivyo ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta nusra yake na kuwapa izzi Waislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, izzi iliyopata watu kama hawa wakatoka katika enzi ya ujahilia wakaingia katika Uislamu, wakaiona izzi. Al-ahbab, twaendelea na hadithi yetu ambayo tulianza kuigusia kabla aljuma iliyopita. Alaipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, alosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arba'un min ummati min amri al-jahiliya la yatrukunahunna الفخر بالأحساب والطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم والنياحة على الميت. وقال: النائحة إذا لم تتب قبل موتها تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mazito, na Waislamu ni katika maneno ambao watakaoyazingatia sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii aliipokea al-Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abu Malik al-Ash'ari, asema ya kwamba arba'un, mambo manne, mambo sampuli nne, fi ummati, ambao yatakayokuwa ni yenye kupatikana ndani ya ummati wangu. Umma gani? Ummatul ijaba, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min amri aljahiliya, ni miongoni mwa mambo ya kijahilia. Haya manne ni katika mambo ambayo ya kijahilia, na Uislamu ulikuja ukaondoa ujahilia, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamteremshia na Qur'an, watu wapate kutakaswa, waingie katika mstari mpya, maisha mapya, waache ya ujahilia. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa neema Waislamu, aliwaletea neema ya Waislamu. Neema ile ni ipi? Wakati alipomleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawafundisha Qur'an, akawatakasa, akawasafisha, akawatoa katika fikra za kijahilia. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuitaja neema ya Uislamu, alafu akawaambia kwamba neema hii imwajia. Kabla ya hapo la fi dhalalin mubin, watu walikuwa katika upotofu ambao ni mkubwa. Dhalalun mubin ni upotofu aina gani? Asema Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahullah katika mukaddima wa sharhi yake ya Masailu al-Jahiliya, ay qabla bi'thati an-nabi sallallahu alayhi wasallam, upotofu ambao mulokuwa nao ni ule ambao uliokuwa kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na mambo mengi ambayo ni mabaya, yakaja Uislamu. Uislamu ukawaambia Waislamu wayawate yale mambo ambayo ya kijahilia walikuwa wakiyafanya kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo ukifungua katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wake za Mtume na wanawake wote, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala musijitoe na mukadhihirisha mapambo yenu mukajitoa uso uso kama walivyokuwa wakifanya wanawake wa zama za ujahilia. Uislamu ni neema, umekuja kuwakomboa wengi na kuwatia katika izzi na sharafu. Umekuja kumkomboa mwanamke ukamtia katika izzi na sharafu. Na ndiyo Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu athibitisha kwamba Uislamu ni neema alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi tulikuwa katika zama za ujahilia Mazingara ya ujahilia na maisha ambayo ni maovu. Fajaana Allahu bihadha alkhair, halafu baadaye Mwenyezi Mungu akatuletea kheri. Wajaa bika, akakuleta wewe. Fama huwa hadha alkhair, khairi hii ni ipi? Ikiwa Hudhaifa asema, amwambie Mtume, fajaana Allahu bihadha alkhair, Mwenyezi Mungu akaleta kheri. Fama huwa hadha alkhair? Huwa alislam lima fihi min alhuda walilm. Alkhair, khairi alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alowaletea ummatul arab, huwa alislam, ni Uislam, walhuda, na uongofu, walilm, na ilm. Hii ndiyo kheri. Akawageuza watu ambao walikuwa katika dhalal, Mwenyezi Mungu aliwageuza kwa katika baada ya kuleta Uislamu, wakawa ni watu ambao waumini, wakawa ni watu ambao ni wakweli, wakawa ni watu ambao waliowata kila aina ya balaa. Mageuzi anawaleta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mageuzi yoyote ambayo mwanadamu anayoyataka basi ayatake kwa Mwenyezi Mungu, arudi kwa Mwenyezi Mungu kidhati ya kurudi, na Mwenyezi Mungu atayaleta mageuzi. Mageuzi yoyote hayaji kwa ajili ya bidii ya binadamu. Mgeuzi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo yeye mukawiru llaila ala nahar, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaugeuza usiku akauingiza mtana, na mtana akauingiza usiku, akaugeuza moyo wa mwanadamu katika vidole vyake viwili, na hali ya mwanadamu anaugeuza ni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tusitafute solution ya revolution ya mageuzi, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni amani, na ikiwa ni tamkini, na ikiwa ni istikhlaf, itakuja kwa shart al-amalu salih wat-tauhid, al-imanu billah ambao ndani yake kuna tauhid, wal-amalu salih ambao ndani yake kuna al-mutabaa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Wa'ada Allah, ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa wale wanaofanya wema ya kwamba la yastakhli wa amilu salihat, wakafanya mambo mazuri. Alladhina amanu, wale walioamini, Mwenyezi Mungu anawapa ahadi. Al-iman bila ya tauhid itakwenda wapi? Wa amilu salihat, wakafanya amali njema. Amali njema, al-amalu salih. Amalu salih ni ipi? Ma wafaqa sunna, ni ile ambayo yenye kuwafikiana na kwenda sambamba na sunna. Ikiwa tunataka khilafa, ikiwa tunataka tamkini, ikiwa tunataka tuishi katika hali ya uzuri, lazima kupatikane na tauhid na kupatikane almutabaa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Ikiwa lasna min ahli tauhid, nahnu lasna min atba'i rasul, vipi tutatarajia kwamba tutapata nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Twajidanganya. Turegeeni kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa. Arba'un min ummati, arba'un fi ummati min amri aljahiliya, mambo manne katika ummati wangu ni miongoni mwa mambo ya ujahilia. Alfakhru bil ahsab, kujifakhri kwa mafanikio ya wazazi. Wala haya manne yametajwa kama ahlul ilmi wanavyosema, la ala sabili alhasr, si kwamba ni haya peke yake ni katika mambo ya ujahilia, la, yako mengi. Na Mtume asema la yatrukunahunna, yatakuwa na kupatikana katika ummati wangu na watayafanya, lakini wayatakuwepo, la yatrukunahunna, hawatayawacha kabisa, watakuwa nao vile vile, pamoja na kwamba Uislamu umeharamisha, pamoja na kwamba Uislamu wakataza, lakini Mtume akasema ya kwamba la yatrukunahunna, ummati wangu hawatayawacha, bado watakayokuwa watakuwa nayo, na maadamu watakapokuwa wao ni wenye kushikamana nao, bado watakuwa imani yao haijakuwa kamili. Alfakhru bil ahsab, watu kujifakhri na mafanikio ya wazazi wao. Baba zetu wamfanya kadhaa, baba zetu wamfanya kadhaa, baba zetu alikuwa na kadhaa, akawa mtu ajifakhri. Haya ni katika mambo ya ujahilia.
Amepokea al-Imam Abi Daud kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad adhhaba ankum ubbiyat al-jahiliya wa fakhraha bil aba, mu'minun shaqiyyun wa fajir, mu'minun taqiyyun wa fajirun shaqiyyun, antum banu adam wa adam min turab, la yad'anna rijalun fakhrahum biaqwamin innama hum fahmun min fahmi jahannam aw la yakununna ahwanu ala Allah min alji'lan allati tadfa'u bianfiha an-nitan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii abainisha, aseme ya kwamba inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, qad adhhaba ankum ubbiyat aljahiliya, amekuja kuondolea nyinyi ubbiyat aljahiliya, kibri cha kijahilia na kujifakhri kusikokuwa na maana, ambapo fakhri ya kijahilia, ubbiyat aljahiliya, kibri cha kijahilia, wa fakhraha bil aba, na watu kujifakhri na mababa zao. Haya yote wankuja Uislamu umekuja kuondoa. Uislamu umekuja ukaondoa mambo haya. Kwa hivyo yule ambaye atakuwa yeye ni mwenye kuyarudisha, basi yeye atakuwa amerudi katika ujahilia. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa, katika khutba yake aliitoa Arafa, akasema ala inna umura aljahiliya tahta qadamayya mawdhu', jueni ya kwamba leo mambo yote ya ujahilia na yaeka chini ya nyayo zangu na yafuta, hakuna ujahilia. Kwa hivyo yeyote atakayesimama ajifakhri wazee wake mfulani, wazee wake mfanya fulani, akawa ndio fakhri yake, amerudi katika ujahilia. Wa fakhraha bil aba, na watu kujifakhri na mababa zao. Mu'minun taqiyun, mu'min mcha Mungu, imma muislamu anakuwa katika hali hii, wafajirun, na jitu jiovu, shaqiyun, mbaya, mwenye roho ngumu. Maneno haya yatufahamisha nini? Mu'minun taqiyun wa fajirun shaqiyun. Al-Imam Al-Khattabi katika sharhi yake ya Sunan Abi Daud, Maalimu Sunan, akasema ya kwamba maanahu, maana ya maneno haya Mtume aliyosema mu'minun taqiyun wa fajirun shaqiyun, asema Al-Imam Al-Khattabi katika Maalimu Sunan ya kwamba maanahu anna an-nasa rajulani mu'minun taqiyun fahuwa al-khairu al-fadil wa in lam yakun hasiban fi qaumihi, wa fajirun shaqiyun fahuwa ad-dani wa in kana fi ahlihi sharifan rafi'a. Asema ya kwamba maana ya maneno haya alosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba watu wako sampuli mbili, mu'minun taqiyun, imma mtu anakuwa ni mu'min mcha Mungu, fahuwa alkhair, huyo ni mbora, alfadil, mwenye sharaf na utukufu, wa in lam yakun hasiban fi qaumihi, hata kama yeye atakuwa si mtu mkubwa katika kaumi yake, lakini uchaji Mungu wake ndio unayemwenua daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, akawa bora kabisa. Halafu akasema wafajirun shaqiyun fahuwa dani, na mtu muovu mbaya ambaye ni mtu ambaye duni kabisa, wa in kana fi ahlihi sharifan, pamoja na kwamba kwa watu wake endapo atakuwa ni mtu mtukufu tena mwenye cheo, lakini ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtu ambaye ni wa chini kabisa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba la yad'anna rijalun, wallahi hawatoata watu na tabia hii ya kujifakhri na baba zao, fa idhahum fahmun min fahmi jahannam, huenda ya kwamba hao baba zao ambao wanaojifakhri nao ni fahmun min fahmi jahannam, ni makaa katika makaa ya moto. Lakini akawa mtu bado ana fakhri ya wazee wake, kumbe wazee wake ni watu ambao wa motoni kabisa. Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo iliyokuja kuondoa mambo kama haya, dini ambayo iliyokuja leta uadilifu, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasema ya kwamba la fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala arabiyin illa bittaqwa, ucha Mungu ndio bora. Waljannatu liman a'ta Allah walau kana abdan habashiya wannaru liman asa Allah walau kana hurran qurashiya. Alfakhru bil ahsab, watu kujifakhri na makabila na mafanikio ya wazazi wao ambao waliofanya, ya kwamba lake kubwa atakwambia min bani fulan, min bani fulan, itakufalia nini wewe? Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, mwenye kujirudisha nyuma na amali yake nasab haitompeleka mbele kabisa. Salman al-Farisi alipokuwa iwaulizwa na baadhi ya jamaa ya kwamba aeleze nasabi yake, atoka wapi, tueleze silsila yako, akasema abi alislamu la aba li siwahu idha tafakharu biqaisin au tamimin. Abi alislam, babangu ndio Uislam, la aba li siwahu, sina baba mwingine. Idha tafakharu biqaisin au tamimin, watu wakijifakhri kwa makabila yao, wallahi kabila langu ni Uislam, na pale nitakapoteremkia nikawakuta Waislam ndio ndugu zangu, na mwadhini ukiadhiniwa ndio mji wangu. Walastu asdri siwa alislami li watanan الشام فيه ووادي النيل سيادي وحيثما ذكر اسم الله في بلد أعددت أرجاءه من لب أوطاني. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. الطعن في الأنساب, watu kutukanana nasab na makabila. Kwa nini watu wakasimama na kuanza na tabia hii? Ni mambo ambayo yalikuwa katika zama za ujahilia, kujifakhri. Kuna ambao walikuwa wakijifakhri na mpaka kwa wanawake, kuna ambao walikuwa wakijifakhri na makabila yao, na mtu aweza kabila lake likasifiwa na alikuwa ni mtu wa chini mpaka akaonekana ni mtu ambaye ni aziz. Antara ibn Shaddad kuonyesha mfano wa ujahilia namna ulivyokuwa na namna watu walivyokuwa katika upotofu, alimsifu mwanamke mpaka ulimwengu ambao ulikuwa wakati wake ukawa ni wenye kustaajabu, na wala haikumfalia kitu yeye. At-ta'nu fil ansab, watu kutukanana na nasab. Al-Imam al-Bukhari amepokea hadith Abu Dharr radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsikia Abu Dharr sahaba wake akimtukana bwana mmoja, akimtukania mamake ya kwamba mamake ni mtumwa. Likamtoka Abu Dharr ya kwamba kumtukania mwenzake mamake. Mtume akalisikia lile jambo akamwambia, a'ayyartahu bi ummihi, wewe unamtukania mamake, unamtia nuksani mamake. Innaka mru'un fika jahiliya, wewe bado ni mtu ambaye una ujinga, uko na fikra ya zama za ujinga. Mwenyezi Mungu ameyaumba makabila, kwanza ni katika kuonyesha alama za uweza wake. Sote hapa makabila mbalimbali, rangi mbalimbali. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, rangi na makabila ni katika dalailu qudrati ilahiyya. Mwenyezi Mungu ameumba makabila na ameumba lugha mbalimbali, litaarafu, watu wapate kujuana, si kwamba mtu asimame ajifakhiri kwa mwenzake. Na ndio ukaona ya kwamba Uislamu haya yote ulipokuja ukayatupilia mbali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubagua, bali alikuwa yeye ndo wa kwanza kuwaunganisha Waislamu wanyonge na waliokuwa ni masharifu na masanadid Quraish, walikaa katika mahala pamoja, wakala sahani moja. Alikuwa mcha Mungu ndio akawa bora, na yule asakuwa mcha Mungu na utukufu wake akawa ni mbele ya Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni duni. Wat-ta'nu fi al-ansab, na watu kutukanana nasab zao.
Na mpaka ikapelekea ya kwamba watu kusimama kwa ajili ya ukabila, wakainua panga wakapigana kwa ajili ya ukabila, kwa kwamba Uislamu ni mambo ambayo isiyotaka ya ujahilia. Mtume Muhammad akasema, laisa minna man mata ala asabia, si katika mimi ambaye atakayekufa katika vita vya ukabila, atakayekufa katika vita vya ukabila. Leo Waislamu wakipigana kwa ajili ya ukabila, hawa wote hawako pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa yataka kuzuka fitna ya ukabila, yeye yuko hai, alipokwenda akaidiriki, akawaambia afabida'wati aljahiliya wa ana baina adhhurikum da'uha fa innaha muntinan. Afabida'wati aljahiliya, nyinyi bado muna mambo ya kijinga, mwafanya mambo ya kijahilia. Wa ana baina adhhurikum, hali ya kuwa bado mimi niko. Da'uha fa innaha muntinan, uwacheni ukabila ni uvundo. Lakini bil asafi shadid, leo ni jambo ambalo la kusikitisha ya kwamba ukabila na watu kuangalia nasab ni bendera ya Waislamu walioiweka mbele, si katika kutolea na salamu. Wamtizama anayekutolea salamu na salamu yako kumjibu, ukaijibu kikategori. Yule ambaye wamuone ya kwamba yuko juu utamjibu wa alaikum salam, yule ambaye wa katikati utamwambia wa alaikum, na yule wa yule ambaye ni wa chini ukaambia nzuri bwana, hata salamu usimuitikie, kwa sababu ya kwamba wapima salamu yako wewe ambayo ya Kiislamu alokuamrisha Mwenyezi Mungu huipi haki kisawasawa. Waangalie wa kumsalimia nani na wa kumwata nani. Leo bendera ya ukabila tumeiweka na kuangaliana mpaka kuzikana. Ankufa fulani nitakwenda, ankufa fulani kwa sababu hana pesa sendi. Unaalikwa harusi, waiangalia ile kadi ya kina nani, ikiwa ni ya alu fulani utakwenda, ikiwa si fulani huendi leo. Na yule ambaye pengine hendi akawa jambo lake ataendewa kwa sababu ya kwamba ana darahim. Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu laula darahima ma hayaka insanun. Yaliyobakia tutaendelea katika khutba itakayokuja biidhnillah. Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma a'izz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa salli allahumma wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.